Changamoto tulionayo ni moja tu. Kwa mionekano tulionayo, kwa jinsi tulivyo, ni ngumu sana kujua kwamba ndani ya huyu mtu Yesu yuko. Hivi unajua, kwa mfano you take example. Unajua angalau uwe kama jembe hivi. Hebu simama ndugu yako. Angalau ukisimama na mtu kama huyu, hapa Yesu anaweza akakaa. Sasa unawaza, Yesu anaingia anakaje kwenye mwili mwembamba hivi? Katoshaje humu? Tunachukuliana poa. Tunachukuliana poa kwa sababu ya mionekano. So we think maybe Yesu hayupo ndani ya huyu mtu. We think maybe Mungu hayupo. You can just relax. You think maybe Yesu hayupo hapa. Why? Because mionekano. Na tunapotembea hivi tunavyoona makazini, kwa sababu ukweli ni kwamba hata walioandikwa kwenye Biblia hawakuwa na special traits, yani hawakuwa na alama maalum. Yani hao kina Daudi tunawasoma, kina Danieli tunawasoma, sio kwamba walikuwa wamewekewa chale fulani maalum kwamba ukiwaona hawa ndio hao. Na wenyewe walikuwa kawaida, kawaida. Fikiri Daudi alikuwa ni mchunga kondoo tu, anachunga kondoo za babake. Wakati anachunga kondoo za babake, anakazana kuchunga kondoo, mbinguni wanasema yeye ni mfalme. Ila anaondoka asubuhi nyumbani kwenda kuchunga kondoo, anasema hivi, I'm just a shepherd of the sheep. Akili yake anaondoka nyumbani, yeye ni mchunga kondoo. Si unaona wewe ulivyokaa hapo?
Yes.
Hata ulivyokuja, umekuja na bodaboda mwingine, mwingine umekuja na bajaji, mwingine umekuja na KST kako, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mwingine umepewa lift na ndugu yako. Kuna watu kwenye daladala wamekukanyaga. They don't know. They don't know. Maybe wamekanyaga mbunge. Maybe wamekanyaga diwani.
Yes.
Maybe wamekanyaga rais wa miaka ijayo.
Yes.
Hatima zetu zimefichwa ndani ya Mungu.
Amen.
Can you imagine? Daudi asubuhi anatoka, anaenda kuchunga kondoo. Hana, kwa sababu angekuwa anajua kwamba Daudi angekuwa nabii anajua, angemwambia babake, baba samahani, samahani kidogo. Leo anakuja nabii Samueli nyumbani. Kwa hiyo ninaomba baba leo nisiende kuchunga. No. Hakuna anayejua kinachoendelea. Yanayoendelea ulimwengu wa pili, kwenye ulimwengu wa roho, nobody knows. Na ndio maana unaambiwa heshimu kila unayemuona. Unaweza ukanitukana mimi leo, kumbe mimi ndo nina visa yako ya UK. Mwambie yako usinichukulie poa. Mimi nitakupeleka Korea. Usinichukulie poa. Hivi najua inawezekana hapo pembeni umekaa na mmiliki wa mgodi fulani hivi.
Yes.
Unaona ambavyo ulivyo na imani ya mashaka. Yaani hata kuitikia amina umekataa. Mbonyeze jirani yako ambie jipongeze umekaa na mwenye hela. Mwambie jipongeze umekaa na mtu wa maana mjini. Mwambie tena jipongeze brother kule pembeni, mwambie jirani yako jipongeze umekaa na mtu wa maana. Maana hamna anayejua kesho. Leo hii wanaweza kuona ni dereva bodaboda, lakini hamna anayejua kwamba kesho utakuwa mmiliki wa mabasi mahali fulani.
Yes. Amen.
Maisha ni siri, yamefichwa.
Yes.
Mungu ameficha.
Yes.
Na unajua kwa nini Mungu ameficha? Mungu ameficha ili wauni wasije wakatuibia vitu mapema. Sababu kuna watu wana tabia ya kuiba vitu vya watu kabla ya wakati wao. I tell you the truth. Kabla ndoto hazijamachua, kabla maono hayajamachua, you can be exposed to wrong friends, wrong informations, na watu wakakuibia. See, maishani mwangu nimejifunza, mimi simalizi mahusiano na mtu mpaka nimemsikia Mungu ameniambia hapa is over. You know why? Because unaweza ukawa umechezewa mchezo hatari sana wa kunyang'anywa kesho yako ambayo Mungu alikuwa amekuandalia, ila kwa sababu ya mihemko ya maisha ukapishana na neema yako.
Mapito yote duniani yanaitwa mapito. Mwambie jirani yako yanaitwa mapito.
Mapito, mapito.
Mapito manake yapitayo. Hayajaitwa madumu. Yanaitwa manini?
Mapito.
Sasa yani mtu napitia vitu, unapitia tu mtu wa Mungu, haukai hapo, unapitia. You are just passing. Now, never make